Mwanasayansi mmoja kutoka nchini Marekani amedai ya kwamba miaka 50 iliyopita kuligunduliwa maisha ya mmoja kati ya viumbe waitwao aliens huko katika sayari ya Mars, lakini NASA walimuua kwa bahati mbaya. Aliens, viumbe ambao wamekuwa gumzo kwa miaka ya hivi karibuni, wakiaminika kuwa viumbe wenye uwezo mkubwa uliopitiliza zaidi ya binadamu wa kawaida, viumbe wenye ujuzi na maarifa ya kutosha ya sayansi na teknolojia, bado mpaka leo haijawekwa bayana kuhusu uwepo wao, lakini kumeibuka mlipuko wa maneno mengi kutoka kwa wadau hususan wa Marekani wakizungumza ya kwamba viumbe hawa wapo, na wengi wao husema kwamba wanashirikiana na serikali ya nchi ya Marekani katika kuboresha teknolojia ya nchi hiyo. Katika miaka 50 iliyopita, shirika la utafiti la Marekani NASA walielekea katika sayari nyekundu, the Red Planet, ambayo ni sayari ya Mars, sayari ya 4 katika mpangilio wa sayari, na walielekea huko kwa ajili ya kufanya utafiti uliopewa jina la Viking Mission. Na katika utafiti huo ndipo mwanasayansi huyo anapodai ya kwamba NASA walikutana na kiumbe huyo kwa mara ya kwanza kabisa, lakini kwa bahati mbaya kiumbe huyo alipoteza maisha baada ya NASA kutia maji kwenye udongo, maji ambayo yalikuwa si ya kawaida, yenye uwezo wa kuchukua maisha ya kiumbe yoyote aliyekuwa katika ardhi hiyo. Mwanasayansi Dirk Schulze-Makuch kutoka katika chuo cha Technical University huko Berlin ndiye aliyetoa madai kuhusu utafiti huo wa NASA uliopelekea kifo cha kiumbe huyo. Hadi sasa bado jopo la wanasayansi nchini Marekani wanafanya tafiti mbalimbali wakitaka kudhihirisha uwepo wa viumbe hawa katika sayari yetu, japokuwa kuna baadhi ya vielelezo kama picha mbalimbali zilizonaswa na CCTV cameras zikionyesha viumbe wa ajabu ambao wanaaminika kama ndio aliens wenyewe, lakini bado hakuna ushahidi unaotosheleza kuonyesha uwepo wa viumbe hawa katika sayari yetu.